Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya sakata ambalo lina trendi kwa sasa ni kuhusiana na sakata linalomuhusisha mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji pamoja na Mheshimiwa Hamisi Kigwangala, ambapo wawili hao wameweza kutupiana maneno mazito katika ukurasa wa Twitter ama katika mtandao wa Twitter. Hii ni baada ya Mohamed Dewji, inavyosemekana kwamba Mohamed Dewji bwana alimnyima pikipiki za mkopo Dr. Kigwangala. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia maneno haya yamezuka. Kwa upande wa Kigwangala anataka ajue bilioni 20 za mwekezaji Mohamed Dewji zinaendaje, na kwa upande wa Mo Dewji naye amefunguka na kusema kwamba huenda Dr. Kigwangala anamfanyia haya yote kutokana na ishu ya kwamba alimnyima pikipiki, yani aliomba mkopo wa pikipiki, zile pikipiki za Mo. Kwa upande mwingine basi Hamisi Kigwangala ameahidi kumvua nguo Mo Dewji. Unavyoambiwa mwanasiasa Hamisi Kigwangala ambaye siku za karibuni ameingia kwenye vita ya maneno na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kuhusu masuala ya uwekezaji wa bilioni 20 ndani ya klabu ya Simba. Ameweka posti yenye utata kupitia ukurasa wake wa Twitter akiahidi kuwa atamvua nguo mtu ambaye hajamtaja kwa jina. Lakini kwa upande mwingine tunajua wanatupiana maneno na Mohamed Dewji, kwa hiyo huenda kijembe hiki kimemlenga mwekezaji huyo wa klabu ya soka ya Simba. Unakwambiwa ujumbe wake unasema kwamba hivi: nitajaribu mashambulizi muda kwa mwafaka ukifika, na yote hii ni kwa sababu anatuma watu kunishambulia. Sijawajibu, lakini watafurahia kujua mambo yanayofanywa na mtu wao baadaye pale nitakapomvua nguo. Maneno hayo yameandikwa na Hamisi Kigwangala. Kwa upande mwingine tumeona kwamba sakata hilo lilifika mpaka kwenye kambi ya CCM, ambapo tunafahamike kwamba Kigwangala ni mmoja kati ya viongozi watiifu katika chama cha Mapinduzi. Lakini kwa upande mwingine tuliona baada ya kupokea maneno hayo Chama cha Mapinduzi kiliweza kumsihi kwamba mheshimiwa huyo kwamba aache maneno ya mitandaoni na msapoti Rais Magufuli kutokana na ishu kwamba sasa hivi ni kipindi cha kampeni, basi ajaribu kupigania chama chake. Kwa upande mwingine basi tumeona na yeye ameweza kukaa kimya na kutii amri, na tukaona mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji naye akapigilia kijembe hapo na kusema kwamba tofauti kati yake yeye Mohamed Dewji pamoja na Kigwangala kwamba yeye hana mtu wa kumshurutisha, lakini yeye Kigwangala yupo chini ya control ya CCM. Basi na Mohamed Dewji kama tunavyomjua, yeye ni mwekezaji katika klabu ya soka Simba, pia ndiye mkuu ama mwanzilishi wa Mo Dewji Foundation, na pia tunajua ni moja kati ya mabilionea katika nchi ya Tanzania, akiwa ni bilionea namba 1 barani Afrika kwa upande wa vijana. Kwa hiyo tunaona sakata hili kila kukicha lina trend sana, hususan na tunaona kwa sasa Mohamed Dewji ndio hivyo ameweza kutamkiwa maneno mazito kutoka kwa Mheshimiwa Kigwangala akiahidi kwamba atamvua mtu nguo siku ikifika, ngoja muda mwafaka ufike na yeye ataweza kutimiza ahadi hiyo. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi sakata? Je, nani yuko sahihi, ni Kigwangala ama ni Mohamed Dewji? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.